Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini, uliza swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye runway. Ningependa kujua kwa Mheshimiwa Waziri ni lini ujenzi wa jengo la abiria pamoja na taa kwenye njia za kurukia yani runway zitakamilika kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya ili uwanja ule uweze kufikia full capacity, Mheshimiwa Spika, kwa sababu sasa hivi hata kukiwa na ukungu tu kidogo, kwa sababu hakuna taa, na unajua ndege nyingi pilot hawezi kutua kama haoni umbali wa futi 700 kutoka juu kwenda uwanja wa ndege, kama haoni hawezi kutua. Sasa kukiwa na ukungu kidogo tu, Mheshimiwa Spika, ndege haitui. Mimi mwenyewe nimesharudi Dar mara mbili na ndege kwa kushindwa kutua mchana kabisa kwa sababu ya ukungu, na tatizo kubwa likiwa ni taa za kwenye runway. Sasa ningependa kujua lini vitu hivi vitakamilika, jengo la abiria pamoja na taa, ili Songwe International Airport iwe full capacity.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kuhusiana na kukamilisha mradi wa ujenzi wa kiwanja cha Songwe. Ni kwamba tunatangaza tenda mwezi huu. Mwezi wa tatu tutakuwa tumeshampata mkandarasi na kukamilisha runway kutachukua miezi 2. Baada ya hapo sasa tutaenda kwa ajili ya tenda ya kukamilisha jengo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kiwanja cha Songwe ni katika viwanja vikubwa kikiwepo cha Julius Nyerere, kiwanja cha Mwanza na KIA. Kwa hiyo malengo ya serikali ni kuhakikisha viwanja vyote hivyo vinakuwa ni vinaboreshwa na kufanya Dreamliner iweze kuruka viwanja vyote.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Nsanzugwanko.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Uwanja wa runway ya uwanja wa ndege wa Kigoma au uwanja wa ndege wa Kigoma ni uwanja wa kimkakati kiuchumi ukizingatia mali iliyoko katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na majirani zetu. Sasa mgogoro uliokuwepo Mheshimiwa Spika wa fidia kwa wananchi umekwisha. Sasa ni lini serikali na European Investment Bank ambao ndio finance wa mradi ule sasa watakaa pamoja ili uwanja wa ndege ule uanze kupanuliwa na kujengea jumba la wageni na maegesho ya ndege?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa mbunge Nsanzugwanko na jibu lake ni fupi. Mazungumzo kati ya serikali na European Investment Bank yamekamilika. Tunachosubiri watuletee no objection ili tutangaze tusaini mkataba, mkandarasi aendelee na kazi.